Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Leo niko na exclusive interview na moja kati ya wasanii ambao walibahatika kuweza kutoa ngoma na ikaenda sana. Inaitwa Gari Yangu. Wimbo alikuwa amefanya na Young Dee. Of course ilikuwa ni ngoma ambayo amemshirikisha Young Dee, right?
Young Dee na Aba Process.
Yes, anaitwa Carlos NTZ. Tunazungumza naye sasa hivi na ngoma yake mpya inaitwa Diamond. Ni wimbo mpya kabisa kutoka kwake. Ni aje mzee wangu?
Safi kabisa, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Tuangalie kule kidogo kwenye kamera kidogo wakuone Carlos. Eh bwana, yes, Watanzania walikufahamu kupitia wimbo wako wa Gari Yangu, naweza nikasema hivyo, right?
Yeah, mimi niko poa kabisa. Ndio kabisa.
Okay, ni mwaka gani uliachia wimbo?
Wimbo Gari Yangu nimeuachia ilikuwa Oktoba 2018, mwaka tarehe 30 Oktoba 2018 ndio tulioachia, yes.
Okay. Na ulifanya na Young Dee pamoja na Aba.
Yeah, nimefanya na Young Dee na Aba Process.
Okay. Ni ngumu sana mtu kumwamini producer kwamba aimbe kwa Tanzania, of course iko hivyo kwa sababu ni wachache wenye uwezo wa kuimba.
Ndio.
Turudi kwa sababu tuje kuzungumza why akawa Aba na Young Dee au pengine ni watu wako karibu ambao uko nao.
No, yani wimbo wa Gari Yangu ndio ulionikutanisha na Aba kwa mara ya kwanza. Na sasa Aba Process alitengeneza sample ya chorus ile katika kuifanya ule wimbo. Tuligonga beat ile mood ya studio, Aba akatengeneza sample ya chorus kwamba chorus iwe hivi. Sasa Aba alivyotengeneza akawa anatakiwa aimbe Bright chorus. Kwa hiyo nikaongea na Bright tukashindana kwenye mambo ya hela. Lakini ikiwa nikisikiliza sample Aba aliyotengeneza naisikia kama ndio inafiti zaidi. Nikamwambia Aba, mbona hii sample ndo kali? Basi fanya wewe. Aba akaniambia mimi sijawahi kufanya chorus kabisa, yani sijawahi kufanya chorus, itakuharibia nyimbo. Nikasema lakini ninavyoisikiliza hii sample hii ndio kali, naomba upige wewe. Akawauliza watu pale studio, jamani mmemsikia huyu anasema mimi nifanye? Watu wakawa wanakataa, hawezi, atajaribu nyimbo nzuri. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa na wimbo nikastiki, nikasema Aba haifanye. Mwisho wa siku chorus ndio ikaonekana bonge ya kitu, yani ukiona gari kali hujawahi kuiona basi ujue hii ndio gari yangu.
Okay.
Kwa hiyo Aba ndo akafanya chorus hapo.
Lakini baadaye wimbo ukatrendi sana na wengi wakafahamu kwamba ule wimbo ni wa Young Dee. Ilikuwaje hivi mpaka kama ukaanza kama kutolewa kwenye reli kwamba wewe sio mhusika kwenye ule wimbo?
Ya bwana, ilitokea kitu kimoja kwamba wakati tumefanya ule wimbo ulionekana mzuri sana na watu wengi waliupenda, akina Young Dee wenyewe wasanii wakubwa wengi walikuwa wanaupenda, wengine walidiriki kusema waliwish ungekuwa wao. Sasa nadhani kwa sababu Young Dee ndio yuko kwenye level hiyo, anakutana na wale, nadhani labda alipata hamu pale, akaanza kuniconvince tufanye remix kabla ile original haijaenda sana. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Baadaye akaenda kwa Aba akaomba afanye hiyo remix, sijui walikubaliana vipi, lakini ikawa imeshatokea hiyo remix. Mimi ikaja kuambiwa na watu walioenda kuwashoot kwenye video kwamba hii kitu bwana remix yake mbona remix imeshafanyika na tumeshoot jana. Ndio nikashtuka kwamba da, ina maana remix imeshafanyika na watu wameshoot. Ndio nikakimbia COSOTA nikaanza kuregister na nini na nini na nini kwa ajili ya right zangu. Baadaye ndo ikatokea hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni Young Dee tu yani.
Ulipata haki zako.
Yani nilipata haki zangu, lakini ilifikia hatua tukakubaliana tu kirafiki kwamba bwana itakuwa hivi na hivi, nyimbo nyingi zinakuja tutafanya pamoja. Basi ndio hivyo tukawa tumeiachia.
Kwa kuna collab yote wakati yako wewe na Young Dee pengine kutokana na labda ni kama compensation ya kile ambacho amekifanya kwenye Gari Yangu.
Kwa kweli unajua collab zinakuja kutokana na ile feelings kwamba umetunga wimbo unaona kabisa Young Dee ndo anafit. Kama nilivyokuwa nimeandika Gari Yangu before sijairekodi, nilikuwa namsikia Young Dee. Nishamuomba Rahman tafutia Young Dee, nishamuomba nani, na siku naenda kwa Aba nilikuwa naenda kurekodi wimbo mwingine, lakini nikamkuta Young Dee yuko pale. Ndio nika change mind, nikamwambia Aba huwa na wimbo mmoja mzuri sana na wish kuimba na huyu. Aba akaniambia ongea naye. Kwa hiyo nikamsikilizisha idea naye akapenda sana, ndio tukafanya. Kwa hiyo it depend, yani sijamfuta hivyo wala sijui kama upande wake, lakini ikitokea nimetengeneza wimbo ambao namsikia yeye anafiti nitamtafuta.
Okay.
Yeah.
Unaweza kawa ni mwakilishi kati ya wasanii wengi ambao ni upcoming wanapitia hiyo hii situation ambayo umepitia wewe kwamba unarekodi wimbo kwa producer na kuja msanii mkubwa anaupenda, anaufanya, anaurudia na hatoi credit yoyote. Inawezekana kwamba kuna wahanga wako wengi sana studio hizi.
Ndio, ni watu wengi sana wanakutana na hiyo kitu, lakini mimi nachodhani kikubwa ni kwamba watu wanakuwa hawajui haki zao. Kuna vijana underground wengi walinifuata kwenye inbox wananisifia, wananipongeza kwamba umefanya hivyo, lakini kuna wengine huwa wanapata ile hofu, nikimwataki huyu mkubwa sitafika, lakini wanasahau kwamba haki yao ni haki yao na bahati ya mtu ni waga ni bahati ya mtu tu. Kwa hiyo mimi nilijitahidi kufuata sheria, nikatumia wanasheria wangu, wakamfuata management ya Young Dee, tukaongea. Issue ikafika mbali sana, tukafika mpaka COSOTA, tukaitwa vikao na nini na nini. Kwa hiyo ni kusimamia tu kwenye haki. Yaani hata kama wewe ni msanii mdogo umeibiwa wimbo na msanii mkubwa, ukistiki kwenye haki yako utaipata haki yako. Ilifikia hatua mpaka YouTube niliripoti, na YouTube ikafika kipindi waka lock ile audio ya Young Dee.
Ilivyofika sasa amefanya video, lazima video itoke, ndio Young Dee alikuja sasa kuongea na mimi kwa sababu na video nayo YouTube angeishusha kwa sababu audio alishashusha. Kwa ndo agreement yetu ikaja pale, tukakubaliana, zile nyimbo zote zikaachiwa. Ile Young Dee akaiandika remix, yangu ni original. Kwa hiyo ndio ikabaki kama hivyo. Kwa hiyo Young Dee sasa hivi ikisikika kwake inajulikana kabisa ni remix ndio inapigwa. Ikisikika ya kwangu ni original ndio inapigwa. Kwa hiyo issue ikawa tumeiacha hivyo.
Ah, okay. Sasa hivi una wimbo umeachia unaitwa Diamond. Why ukaamua kuupa wimbo Diamond?
Ya huo wimbo wa Diamond nimetunga kuongelea kwa sababu kuna ukiangalia Diamond, msanii kama Diamond ana washabiki wengi sana. Na mimi nimewahi kuwa mshabiki wake huko nyuma katika hasu ile, na najaribu kum-DM, namtumia message, nikapewa namba yake, namtumia voice note, lakini zinakuwa silent mpaka unaweza ukahisi aliyokupa namba amekupa namba maybe sio. Lakini hicho ni kipindi hicho. Kwa hiyo baadaye nilikuja kuacha. Kwa hiyo lakini kadri siku zinavyoenda na mimi na vijana wengi wanampenda sana Diamond yani. Kwa hiyo unakuja kuona wanavyo fight kumtafuta na nini na nini. Kwa hiyo mimi nilijaribu kutengeneza ile mind sasa ya shabiki wa Diamond. Yule ambaye leo kwenye mtandao ukimgusa Diamond kidogo anakurushia matusi na nini na nini kumtetea. Lakini pamoja na matusi yao anayokuletea, mpaka kuna watu kwenye comment unaona wanawaambia wewe Diamond anakulisha, wewe Diamond anakupa chakula, kwa nini una kila siku unatoa kifua kwa ajili yake na nini na nini. Kwa hiyo nikatengeneza wimbo kumuongelea yule shabiki ambaye always anamtetea Diamond kwenye mitandao, lakini Diamond hampi concern wala hampi attention. Kwa hiyo na kila siku ana wish Diamond hata amjibu. Sasa na huyo sio kwa Diamond tu, na artist wengine wengi wana watu wa hivyo, ukiangalia DM zao zimejaa.
Kwa nini sasa ukamchagua Diamond?
Yaani bana nilifanya draw, nilikuwa nikuonyesha rafiki zangu ambao wanajua draw nilivyoifanya, nilichukua majina matatu. Chukua majina matatu nikaweka kwenye
Yapi na yapi? Tuambie.
majina matatu. Nichukua jina la Alikiba, nikachukua jina la Harmonize, nikachukua jina la Diamond. Afu nikasheki hivi. Nikasema nitakaye mpiki hapa ndo nitafanya nyimbo kwa jina lake. Kwa hiyo nilikuwa na watu kabisa mashuhuda, wangekuwepo hapo wangekiri. Nilivyo pick akatokea Diamond. Nikasema sasa huu wimbo nauandika kwa kutumia jina la Diamond. Kwa hiyo hakukuwa na upendeleo kwamba labda mimi ni die hard fan wake sana. Mimi ni artist, nampenda Harmonize, nampenda Alikiba, lakini Diamond ndo nilimpiki. Nikasema na Diamond kwa sababu naye ni jina kubwa linaenda, ngoja niandike wimbo wa hivi.
Okay, umetuambia kwamba mara ya kwanza kipindi cha nyuma ulikuwa ni shabiki kabisa kindakindaki wa Diamond. Kwa hiyo sasa hivi sio shabiki yake.
Yeah, no, yani unajua kipindi kile unakuta yani unamposti sana, yani unakuwa hivyo, unajua na as umri unavyoenda vitu fulani vinashuka, yani unabaki tunamsikiliza. Mimi sasa hivi tu unaweza kukuta Diamond akitoa nyimbo, unaweza kukuta hata nisijue, yani siwezi kuanza ku dig deep nafuatilia Diamond katoa nyimbo gani na nini na nini. Yani nakutana nazo saa nyingine inakuwa hivyo, nakutana nazo. Mimi na concentrate na muziki wangu sasa hivi hivi. Kwa hiyo sio kwamba sio shabiki wake, ni shabiki wake, lakini sio kama ilivyokuwa zamani. Zamani ilikuwa imepitiliza. Kipindi hicho nyimbo zile ile nitampata wapi kama yule sijui ni nini, enzi hizo ilikuwa ni too much.
Okay.
Too much, yani ilikuwa hivyo.
Unaona muziki wa Diamond umebadilika sana sasa hivi?
Ya muziki,
Na kwenye positive way au negative way?
unajua Diamond kikubwa kwake kwamba is very creative. Yani hataki kuwa yule yule. Yani ni multi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi kulingana na industry inavyoenda. Kwa hiyo muziki wake umebadilika kwenda positive way. Ya muziki uko kwenda positive kwa kweli. Siwezi kusema kwamba ni negative. Na tunajifunza vingi sana, na sidhani kama ni upande wangu, nadhani hata watu wanaofanya biashara za kawaida wanamtumia ile haso yake anavyopanda, wanafanya kwenye vitu vyao vingine, lakini muziki wake kiukweli unaenda positive.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho nakikumbuka zaidi wakati upo ni die hard fan wa Diamond Platnumz?
Tukio kubwa kwa Diamond labda nadhani ni baadhi ya nyimbo zake alizozifanya huko nyuma. Kuna nyimbo ambazo niliwish labda ningekuwa nimezifanya mimi, nyimbo za Diamond, lakini niliwish labda ningekuwa nimezifanya mimi. Kwa hiyo unakuta kuna nyimbo nimewahi hadi kuperform nyimbo yake kwenye jukwaa moja la kishule shule huko kichuo chuo huko tuko chuoni. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kitu kikubwa nilichokuwa na wish kwa Diamond. Sidhani kama kuna kitu kingine. Yaani ile kwamba nilikuwa napenda baadhi ya nyimbo zake sana na perform hivyo, na nilikuwa na wish kufika level yake ile aliyopo. Ndio hivyo vitu vikubwa nilivyokuwa na vinanili.
Nimetazama video yako na kuisikiliza pia wimbo wako. Kuna sauti mle ya mtoto sijui anaimba. Sawa, hajaonekana lakini kwenye video anaitwa nani, labda tuambie umempataje kama kufanya kazi pamoja.
Pale kuna watoto wawili, kuna mtoto mmoja anaitwa Hassan, mwingine anaitwa Shauri. Wakati nafanya wimbo wa umaarufu, mimi nashukuru Mungu amenijalia hicho kitu. Wakati naandika nyimbo huwa nasikia sauti yani ambazo zinakuwa perfect fit. Kwa hiyo nilikuwa nasikia sauti ya msichana ambaye inaimba umaarufu. Sasa najiuliza msichana gani huyu nimtumie? Ikafikia kipindi napata shida kuwapata wasichana. Ukiongea na wasanii wakubwa wa kike unakuta mnapishana.
Siku moja nikasema hivi, kwa nini siweke mtoto ambaye anaweza akawa na sauti ambayo ina hit hivyo? Kwa hiyo nikamuuliza producer wangu anaitwa Badru Bashabra, yuko Mabibo pale Makutano. Nikamwambia Badru, hivi naweza nikapata mtoto hapo kwenye nanili hapo? Akaniambia kuna madogo anaimba kaswida hapa, wadogo wadogo sana, labda uje uwachukue uwafundishe. Nikasema lakini sitaki isikike kama kaswida, nataka iwe kwenye level ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ndo akaniletea huyo dogo anaitwa Hassan, mdogo sana, miaka 10, na mwenzake anaitwa Shauri. Kwa hiyo wale wawili nikawa mold, nikawapanga vizuri, wakaimba na nini na nini, ndio hiyo chorus ikatokea.
Okay.
Kwa hiyo ni madogo wawili ambao sikutaka hata kuwaweka kwenye video kutokana na udogo wao na mambo yalivyo sasa hivi. Sikutaka hata comment nyingine zitokee. Unajua siku hizi kuna Watanzania wana matatizo sana. Yani inawezekana yani muonekano wadogo tu unaweza kumletea matatizo akamuongea, kama unavyoona akina dada siku hizi wanapata watoto wao, watu wana concentrate kutukana watoto na nini na nini. Kwa hiyo nikawaepusha na hiyo dhama. Yeah.
Pengine wimbo wako una namna yote ambayo umeweka labda umfikie Diamond sasa mwenyewe muhusika.
Yaani mimi nilisema huu wimbo sijawahi kufanya jitihada zozote kumfikia Diamond kwenye huo wimbo. Lakini kwa jinsi ambavyo nimeona trending yake, mimi najua kama media hizi Rick Media ni media kubwa. And I believe atakuwa ameona, na kama ataguswa atafanya kitu. Lakini sio matazamio yangu kwamba Diamond anijibu au ni nini, no. Hiyo sio matazamio. Lakini ikitokea ni good thing. Lakini sijafanya jitihada yoyote kumfikia, lakini I think kulingana na jinsi ilivyoenda itakuwa imeshamfikia. Labda nikipata interview, labda nikifanya interview kwenye radio yake kule, maybe inaweza ikafikia time nikaweza kuonana naye.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa bana, hongera sana kwa hilo. Tunaamini kabisa wimbo utafika kwa muhusika na ataupenda pia. Plani zote ziko vipi? Maana unaachia kazi, unapumzika kidogo, unaachia kazi, unapumzika, pengine una majukumu mengine yanayokubana.
Yeah, kiukweli mimi nina majukumu mengine. Ukiacha muziki na kazi yangu ninayofanya, nadhani ndio hiyo kazi naweza nikasema side A yangu ya maisha ni kwenye hiyo kazi ninayofanya. Sidhani kama nitaweza kutaja hapa kwamba nafanya wapi, lakini ndio maana muziki nafanya sana, lakini kutokana na kwamba ile gari yangu ilivyovurugika, watu waliacha kunifuatilia. Kwa hiyo na kuna akaunti yangu moja Instagram waliifunga kutokana na mambo ya copyright. Nilipost vitu, nilipost goli la Mbwana Samatta, watu wakaifunga kwamba nimeviolate copyright za Jupiler League ya Ubelgiji. Kwa hiyo wale watu nilikuwa nimewapata kutokana na ile gari yangu ile kipindi kile, wote wakawa wameondoka. Nadhani wananitafuta wakawa hawajanipata. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi sasa hivi muziki nafanya sana even though watu hawasikizi. Nadhani huu wimbo wa Diamond utawapa watu fursa kwenda kwenye akaunti yangu ya YouTube kuangalia nimefanya nyimbo ngapi. Mpaka sasa hivi nina nyimbo karibu 12. Umeona? Kwa hiyo gari yangu na hii ya Diamond at least ndio naona kidogo zina hype, ila zipo nyingi nyingi kali kali nafanya hivyo, lakini sija invest ile kwamba naenda kwenye mashow na nini na nini. Yeah.
Okay. Sawa, mtu anakupataje kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kupitia labda YouTube?
Thanks. Mimi napatikana kwenye account ya YouTube na Carlos NTZ ndio account yangu ya YouTube. Na Instagram account ni Carlos N_TZ. Hizo ndio account zangu mbili ninazozitumia mainly. Yeah, na Twitter ni Carlos NTZ.
Okay.
Yeah.
Basi sana, nashukuru sana kwa muda wako mzee.
Nashukuru sana Rick Media, asante kwa nafasi hii, ni kubwa sana na imani watu wengi wanaitaka, mimi nimeipata, watu waendelee kupambana watafika tu.
One love.
Asante sana.